Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Tuelekee huko Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anashinikiza kutumwa kwa wanajeshi wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ufaransa ambavyo vimeripoti. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anapanga kuwahimiza viongozi wa Umoja wa Ulaya kutuma ujumbe wa kulinda amani nchini Ukraine endapo kutakuwa na usitishwaji wa mapigano na Urusi. Radio Free Europe imeeleza hayo ikiripoti siku ya Ijumaa ikinukuu vyanzo. Kikosi hicho kitakuwa na jukumu la kuangalia makubaliano ya kusitisha mapigano ikiwa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev yatafanikiwa. Kwa mujibu wa chombo cha habari kinachofadhiliwa na serikali ya Marekani, kiongozi huyo wa Ufaransa anapanga kujadili suala hilo katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya wiki ijayo. Wazo la kutuma askari wa kulinda amani wa nchi za magharibi nchini Ukraine limeripotiwa kutolewa na rais mteule wa Marekani Donald Trump katika mkutano wake wa Desemba 7 na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Emmanuel Macron mjini Paris. Kulingana na ripoti ya awali ya jarida la Wall Street Journal, Trump amekuwa akitayarisha mapendekezo ya suluhu la kidiplomasia kwa mzozo huo na anataka mataifa ya Ulaya kuchukua nafasi kubwa katika kufuatilia usitishaji mapigano. Wazo hilo baadaye lilijadiliwa na maafisa wa Uingereza na Ufaransa, kulingana na ripoti za vyombo vya habari, na Macron alisema kuliwasilisha kwa waziri mkuu wa Poland Donald Tusk wakati wa mkutano wao huko Warsaw mapema wiki hii. Tusk hata hivyo alisema hakuna mipango kama hiyo kwa sasa kwa Poland na Umoja wa Ulaya. Warsaw, mmoja wa waungaji mkono wakuu wa Kiev, atachukua urais wa baraza la Umoja wa Ulaya mwezi ujao wa Januari. Donald Trump alitaka EU kupeleka wanajeshi Ukraine, na mpango huo ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wakati kukiwa katika mpango wa amani wa kidiplomasia kati ya Urusi na Ukraine, ni wazi lazima kuwepo na jeshi la kulinda amani katika taifa hilo. Majadiliano juu ya mada hiyo yanaripotiwa kuwa bado yapo katika hatua za awali na haijulikani ni nchi gani zinaweza kuhusika na ni wanajeshi wangapi. Maafisa kadhaa wa Umoja wa Ulaya pia wametahadharisha kwamba ni mapema kujadili kutumwa kwa wanajeshi ama walinzi wa amani katika hatua hii ya mzozo. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisisitiza siku ya Alhamisi kwamba Ukraine na Urusi zinahitaji kwanza kukubaliana kusitisha mapigano ili misheni zozote za kulinda amani ziwezekane. Pia alibainisha kuwa itakuwa juu ya kila nchi ya Ulaya kuamua ikiwa itashiriki katika jitihada hizo. Vyanzo vya habari viliambia Radio Free Europe suala hilo kwa sasa linaibuliwa ili kuweka msingi wa majadiliano na Trump ili kuhakikisha uwepo wa EU katika mazungumzo yanayowezekana ya amani. Rais mteule wa Marekani ameahidi mara kwa mara kumaliza mzozo wa Ukraine ndani ya masaa 24 baada ya kurejea ikulu ya White House. Aliyemteua mjumbe maalum wa Ukraine na Urusi, jenerali mstaafu wa jeshi Keith Kellogg, anaripotiwa kuwa miongoni mwa waandishi wa rasimu ya mpango wa amani ambao utasimamisha mzozo katika mstari wa sasa bila kutambua mamlaka ya Urusi juu ya maeneo yanayodaiwa na Ukraine, huku akisimamisha uwanachama wa NATO wa Kiev. Urusi imekanusha mara kwa mara kusimamisha mzozo huo, ikisisitiza kuwa suluhu itawezekana tu ikiwa Ukraine itaondoa vikosi vyake kutoka katika eneo la Urusi pamoja na maeneo ya zamani ya Ukraine na ikiwa malengo ya jeshi la Moscow, kwa maana operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow, ikiwa ni pamoja na kutoegemea upande wowote wa kukomesha kijeshi kwa Ukraine kukatizwa. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.